Gen Z, tumieni nguvu yenu kuleta mabadiliko. Msikubali kuishi katika giza la uongozi mbaya. Ninyi ndio kisasi chenye nguvu, chenye sauti, chenye uwezo wa kubadilisha mwelekeo wa taifa letu. Sauti zenu zina nguvu kuliko propaganda za wanasiasa. Hii ni vita ya kutafuta haki, mali yetu na maisha bora. Hatutakubali tena kuona viongozi wawili wakiungana kutupora. Hatutakubali tena kusalitiwa na wale tuliowatumainia. Tumechoka. Udikteta uliisha. Mwai alitujengea mzinga wa maendeleo, lakini sasa angalia hawa. Wamekula asali na kutuachia nyuki. Mbao za mzinga wameuza, wamebeba zote haziko. Hatutahitaji maneno matupu, tunataka matendo na maendeleo. Hatutakubali tena kudanganywa na ahadi ambazo hazitimizwi. Hatutakubali tena viongozi wanaojali matumbo yao pekee. Hatutakubali tena dhuluma, wizi na unyonyaji wa wanyonge. Ni wakati wa kusimama imara, kudai haki yetu na kupigania Kenya mpya. Kenya yenye haki, usawa na maendeleo halisi. Kwa pamoja tunaweza. Nchi yetu imejaa rasilimali, lakini sasa angalia inanuka. Inanuka damu, inanuka ufisadi, inanuka umaskini. Hii si kwa sababu ya laana, bali ni matokeo ya viongozi waliobebwa na matumbo yao. Wameiba kutoka kwa maskini, wametufanya mateka wa matumbo yao. Na sasa wanataka tuamini kwamba hatuna uwezo wa kujikomboa. Makanisa na viongozi wa kidini, msiwe vyombo vya wanyonyaji. Makanisa yamekuwa sehemu muhimu ya jamii zetu kwa muda mrefu, yakisimama kama nguzo za haki, upendo na uadilifu. Lakini leo baadhi ya makanisa yamepotoshwa na wanasiasa wenye uchu wa mamlaka. Yametumika kama majukwaa ya kutetea uovu na kuwaadaa waumini. Badala ya kuwa sauti za wanyonge, baadhi ya viongozi wa kidini wamekuwa sehemu ya mfumo unaokandamiza wananchi. Wanahubiri amani wakati haki haipo. Wanawabariki viongozi mafisadi badala ya kuwakemea. Shetani. Je, ndiyo mapenzi ya Mungu? Je, kanisa halipaswi kuwa kimbilio la haki na sauti ya waonewa? Ni wakati wa viongozi wa kidini kuamka na kukemea maovu badala ya kushiriki katika dhambi za watawala. Wanasiasa wengi wa Kenya hawana lengo la kuwatumikia wananchi wao, bali kutumikia matumbo yao. Wamegeuza siasa kuwa mradi wa kibinafsi na kujitajirisha huku wakiacha wananchi wakiteseka. Wanapofika madarakani, wanajisahau, wanalewa, wanakumbatia anasa, umalaya na ufisadi. Wanaiba kutoka kwa miradi ya maendeleo, wameuza nchi kwa wageni na wanashindwa kulinda rasilimali za taifa. Barabara mbovu, hospitali hazina dawa, elimu yenye kiwango cha chini na ukosefu wa ajira. Matokeo ya uongozi mbaya. Kenya imenajisiwa na viongozi wasiojali wananchi. Leo hii Kenya inanuka, inanuka damu kwa sababu ya dhuluma, mauaji ya kiholela, ghasia za kisiasa. Inanuka umaskini kwa sababu ya ukosefu wa usawa na utawala mbaya. Inanuka ufisadi kwa sababu ya viongozi waliojaza matumbo yao na kuacha wananchi wakihangaika. Je, maendeleo yako wapi? Kila mwaka tunasikia ahadi mpya, miradi mpya inayotangazwa kwa shangwe, lakini miaka inasonga bila mabadiliko halisi. Badala yake tunaona viongozi wakijinufaisha kwa pesa za umma huku wakitudanganya kwa maneno matamu ya uongo. Wanasiasa wanajifanya wameokoka, wanatuona kama sehemu zao za siri. Watetezi wa wanyonge mko wapi? Msikubali kuungana na madikteta wa kisiasa. Amkeni, kumekucha.